Unafikiria juu ya kile ulichomfanyia mwenzio?
Hapana, yani mimi nafikiria kazi.
Hebu acha kunidanganya. Yaani moyo wako unazungumza kitu kingine, macho yako yanasema kitu kingine, lakini pia mdomo wako unazungumza kitu kingine.
Napokuwa karibu naye, yeye anafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, tena kwa furaha. Sasa inapotokea situation kama hii nimemfukuza, inaniumiza sana na najua itakuwa inamuumiza naye pia. Lakini sasa nitafanyaje? Nafanya hivi kwa kulinda heshima yangu na heshima ya kampuni pia. Afu Eugene ana mchumba tayari, japokuwa mimi nahisi kama namuhitaji bado.
Milka, kwani usipigane vita pamoja na Eugene?
Hapana. Hii vita ni ya kwangu. Nataka kupigana mwenyewe, sitaki kabisa kumshirikisha Eugene.
Okay. Milka. Milka.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama tu. Umeamkaje?
Sasa umeamka jambo mara mpaka saa hizi. Umesahau kama tunakwenda kazini?
Sister, Ma Eugene ananichanganya sana akili yangu bado.
Kwa nini tena?
Yeye unajua anadai kwamba yeye kitu anachokijali hapa duniani ni pesa na mtoto wake basi. Alafu unajua kabisa kwamba mimi kitu ninachokijali ni kazi. Yeye sitaki kufanya makosa kabisa kwenye kazi. Unaona? Na ni lazima nitapambana. I promise you.
Milka mdogo wangu, kwenye hii dunia kila kitu inahitaji ujasiri, na mtu jasiri ndio huwa anashinda. Na kuahidi nitakushika mkono mpaka dakika ya mwisho, mpaka nihakikishe kwamba unashinda hii vita. Okay?
Asante dadangu.
Baba Faith. Sasa naona ni muda mwafaka kwanza kuandaa sherehe ya watoto wetu.
Okay. But mimi niseme kitu kimoja. Kwa heshima na faraja ya mwanangu kumpata mume kwa maisha yake na furaha yake, nitagharamia kila kitu ambacho kitahusu harusi hii.
Wow.
Party ya mwanangu Eugene, send off ya Faith, reception and everything, everything plus mavazi yao na kila kitu taagiza kutoka Ulaya. Gharama ni ya kwangu. Watu pale waje wanywe, wale, wa celebrate, basi.
Mama, jamani, mbona kama hili swala la harusi mnalipeleka mbio sana? Alafu hata hivyo mimi na jina kubwa hapa mjini na marafiki ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Halitakiwi kuwa jambo la kupelekwa mbio mbio hivyo. Natakiwa nijiandae kweli kweli. Hiyo sio sawa kukimbizana namna hiyo.
Mwanangu, siku hizi mambo ni rahisi sana. Kama mkuu ameamua kugharimia kila kitu, unaandaa sherehe asubuhi, jioni unaalika watu na watu wanakuja, wanakula, wanakunywa kama alivyosema Baba Faith.
Mimi nadhani tumwache naye na pendekezo lake. Na harusi na bi harusi wakiwa katika muda wao wanakuwa kama rais na malkia. Sasa kama anaona na vijana wenzake na watu wa karibu waliosoma nao anataka nao wawepo, tumpe muda huo. Haina shida.
Daddy, mimi naona haina haja ya kusubiri.
Ndio kabisa.
Kwa sababu kama utagharamia kila kitu, ndoa ipite tu.
Mama, hata hivyo mimi niko busy sana. Na mnajua kabisa pale ofisini kuna project ambayo inakuja. Kwa Kwa hiyo nadhani hili jambo tungelifanya baada ya mwaka mmoja.
Nini mwanangu, mbona unataka kunitia aibu? Sasa unaenda wapi?
Okay.
Mwanangu nakuomba, tulia.
No, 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 Faith.
No, tulia.
No. Unakwenda wapi?
Tulia, mimi huyu ni mwanangu na mudu. Ushasikia? Mwanangu.
Mama.
Watu wanasema, sio mimi, ni watu wanasema kwamba mama anaweza kafanya chochote kwa ajili ya mwanae, lakini sijajua mwanae kama anaweza kafanya chochote kwa ajili ya mama.
Mama bwana. Of course, kwa nini usifanye? Siku zote mtoto pia anaweza kufanya chochote kwa ajili ya mama yake. Mama tena.
Asante. Yaani nilikuwa nataka hapo. Nataka nikuombe kitu. Ni aibu utanikubalia?
Obvious, kwa nini siahidi?
Tafanya.
Mama anaahidiwa. I will do.
Okay. Ni kwa ninakuomba. Hivi karibuni Faith atakuwa na birthday party. Sasa nataka umfanyie mshangao. Wazungu wanaita surprise. Umvalishe pete ya uchumba.
Mama, mimi nimvalishe pete ya uchumba Faith?
Hey.
Mama, sasa unanishangaza. Mimi na Faith hatujawahi kuwa kwenye ukaribu wa mahusiano ya aina yoyote. Kwanza sijawahi kumpenda, sijawahi kumfikiria kwenye mapenzi kwa namna yoyote. By the way, mimi Faith nimekuwa nikimchukulia kama mdogo wangu au dada yangu kwa sababu wale ni family friends mama. Sasa naanzaje kumvalisha pete mtu hata mama hata kumtamkia neno nakupenda sijawahi. Sasa vituko hivyo.
Mwanangu, sio kwamba yani babaka anajua wala Faith anajua. Ndio maana nikasema umfanyie mshangazo kidogo, surprise. Yaani nataka siku iwe tofauti. Unajua babaka ameshampa vitu vingi. Kila kitu anacho. Ni hicho tu, ana pete ya uchumba. Naomba
Dunia sasa itashangaa. Mimi sijawahi kuonekana na wanawake.
umfanyie mshangazo, mshangao kidogo, surprise.
Ah, mama.
Unamvalisha pete, umemaliza. Yaani utakuwa umenitendea haki mwanangu. Sijui nitakubebaje. Si unajua unavyokupenda nitazidisha mara 1000.
Sasa mimi ndo ningamvalisha pete ya uchumba.
Umekubali?
Kwa mama kuna nini nyuma ya pazia kwenye hayo mambo?
Mapazia hamna, ni uchumba tu, tuzidishe udugu. Ndio. Unajua babake Yaani nataka yani tuwe karibu zaidi.
Mambo ya mama kufanya chochote kwa mwana na mwana kufanya chochote kwa mama. Sasa hapa ndo naelewa ulikuwa unamaanisha.
Kwa hiyo umechemka.
Mbona kama una mawazo? Unaonekana hujafurahishwa na kitu kilichotendeka ndani, si ndio?
Siko sawa mdogo wangu. Wewe unajua kabisa ya mambo jinsi yalivyo. Siwezi kuwa sawa. Wewe unajua.
Kaka, hivi unampenda Milka?
Wewe unaongea kitu gani wewe? Mimi nikatoka wapi sasa hapa?
Hapana kakaangu. Kwa sababu mara nyingi ninapokuona upo na Milka unakuwa na furaha, unacheka, una enjoy, lakini ukiwa na Faith hata mudi yako inabadilika.
Unajua ni kweli mdogo wangu, haya mambo yamekuwa yakinisumbua sana. Furaha ya moyo wangu naona kama haiko sawa. Naelewa.
Kaka, kwani usimwambie Milka kuwa unampenda?
Sasa naanzaje kumwambia Milka kama mimi nampenda? Na unajua kabisa kwa hii hali jinsi ilivyo, mimi naonekana tayari na mchumba. Mimi niko na Faith. Namwambiaje Milka kama nampenda? Huoni kama anaweza akanichukia kwenye hili jambo?
Kwani unapanga matokeo hata mechi haijaanza jamani?
Una maana gani?
Wewe unajuaje kama Milka hatakuelewa? Huwezi ukapanga matokeo mechi haijaanza.
We mwambie. Ina maana utakaa umejifunga mpaka lini?
Hivi anaweza kanielewa kweli ndugu wangu? Wewe mwanamke mwenzie, inawezekana hiyo, anaweza kanielewa eh?
Kwa hiyo ina maana kaka, uoga wako unataka kuingiza kwenye ndoa ambayo utakaa miaka yote bila upendo, bila furaha. Yaani uwe na faith. Eti kisa unaogopa kumwambia Milka. Kweli?
Yaani hilo ndio umeacha. Ndugu wangu. Ndio maana nakupenda. Lakini anaweza kanielewa eh?
Wewe ni mwanaume kakaangu.
Hebu peleka kwanza hii hapo tutaitenyesha isha. That's my young sister.
Ripoti yote iko kwenye hii file.
Okay.
Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Alright. Hey, unaenda wapi? Why are you so rushing? Huh? Remember I've been asking you about having a dinner together? Let's go and have a dinner. Unajua na mambo mengi sana ya kuongea na wewe, eh?
Ongea hapa hapa Eugene. Yaani kama kuna kitu unataka kuniambia ni bora ukaniambia sasa hivi. Unajua tuna project nyingi sana za kudili nazo sasa hivi. We are very very busy and occupied. So bora uniambie tu sasa hivi.
Okay. Since you may insist kwamba niongelee hapa hapa, Milka, naomba hiki tunachokwambia unielewe sana. It's very important. You understand? Milka, sometimes nashindwa kuelewa wapi nianzie. Lakini nitaanzia hapo hapo nitakapoanzia, ili mradi unielewe. Najua umekuwa ukiona movement zangu nyingi sana. I'm trying to make a move on you. Milka, the thing is I love you.
Yeah, mabenanga maganda from Manyuki today. Ebana sikwambie mtu TikTok kuna raha yake. Hata kama bando langu linaisha naridhika kwa moyo wote. Ebana haiwezi pita nzima siku sijajiposti. Kisha pendeza lazima nifanye klipu ili niposti. TikTok utakutana na challenge za mziki.